Bodi ya Korosho Tanzania imesema kuwa minada ya zao la korosho itaendelea hadi pale wakulima watakapoishiwa korosho mashambani na kwamba jukumu la kutangaza kufungwa kwa msimu wa korosho ni la bodi na si la mtu mwingine. Kauli hiyo inafuatia baadhi ya vyama vikuu kutoa taarifa kuwa vitafunga msimu kutokana na uchache wa korosho zinazowasilishwa kwenye vyama vya msingi. Mwandishi wetu Adam Malima aliyeko huko Mtwara anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mtwara, kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho Hassan Jarufu amesema kuwa mamlaka ya kutangaza kufungwa kwa minada ya korosho ni ya bodi na kwamba zoezi hilo litaendelea hadi wakulima wamalize korosho zao.
Korosho bado zitaendelea kuuzwa mpaka pale ambapo wakulima watakuwa wameishiwa kabisa korosho zao. Bodi ya korosho ilitangaza kuanza kwa msimu tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2016 na mnada wa kwanza ulifanyika tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2016. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshafikia mnada wa 9 na bado tunaendelea. Ingawaje inaonekana hali ya korosho inapungua kidogo, lakini tunazungumza kwamba wenye mujibu wa kutangaza kufungwa kwa minada kwa mamlaka tuliopewa na sheria, sisi ndio tunatangaza kwamba minada imefungwa.
Wakulima tayari wameuza korosho zaidi ya tani 200,000 kwa minada 9 tangu kuanza kwa minada hiyo Oktoba 14 mwaka huu.
Mpaka dakika hii ni karibu tani 216,275,324. Hizo ndizo zilizopewa katika mnada na zimeuzwa. Katika hizo sisi bodi ya korosho tumetoa vibali export license kwa tani 124,969,827.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.